From uzalishaji, upakiji, uuzaji, kila kitu ni wewe. Muona Bakhresa, mashamba ni ya kwake, nazi ni za kwake, wavunaji ni wa kwake, magari anabeba ni ya kwake, viwanda ni vya kwake, production. Kwa hiyo yeye anapata faida, na ndo Mchina alivyo. Mchina anafanya ana ecosystem, ndio maana Mchina anakuambia mimi nauza 25. Ah, wei, hao ni kwa 20,000, yeye anashusha 20. Ukiweka 20, ha, wewe wa 50,000, 50,000, 50,000. Yani mtu wezana naye. Mtu mwenye ecosystem nyonyo, humuwezi kwa sababu yeye hana sehemu alikotumia mtu. Sasa na wewe nyonyo, imagine una train watu kwenye saloni na fashion, unauza vifaa na bado tena unahudumia kwenye. Yani wewe hufeli. Lakini sasa nyonyo, sasa hivi wewe umuuzie mtu fascinator, afu mpigie saloni, shugangu saloni, njoo basi uwafanyie makeup hapa, biashara yako ita slow down. Personally mimi ishanikuta. Mimi kuna huduma nilikuwa naitoa kwa mteja. Ile huduma inamtegemea mtu mwingine akamilishe kazi ndo nikachukua ile huduma ya train watu. Yaani huyu andae watu, mimi ni wa train niendelee. Huyu aki slow down huduma yangu inakuwa mbovu. Ukiwa na ecosystem, do everything alone, utaona vitu vinakwenda. Ndio maana makampuni mengi utakuta wana firm, wana law firms, wana hospital kwao. Si umeona mataasisi makubwa, mimi nishajua taasisi kubwa ina kila kitu ndani. Yaani mna cha saluni humo humo ndani, kila kitu. Kwa hiyo unajikuta hawafeli kazi zao. So jitahidi nyonyo, tuna huduma, tuna bidhaa sasa hivi tupate na kahuduma. Baadaye tutafundisha training. Bro, wewe rahisi training unaweza kaendelea sasa hivi hivi. Huyu jamaa bana ni mentor mzuri sana. Ni mfanyabiashara lakini ni mentor, so ni trainer. Namba mbili, unauza zile bidhaa. Namba tatu, una huduma labda ya kumsimamia mtu, kumuongoza na vitu kama vile. Kwa hiyo unajikuta wewe una ecosystem. Hamna mtu anakuweza kwenye soko. Kwa sababu mtu asipokuja kununua atakuja kujifunza kwako. Asipokuja kujifunza atakuja kujifunza namna ku maintain. Kwa hiyo kuna ukuta umekaa full time. Na kila mfanyabiashara, level ya mwisho ya biashara training ndio level ya mwisho ya biashara. Ndio maana unafanya biashara ukishakuwa milionea tu. Tumemwalika Nyonyo mgeni rasmi, atatuambia lazima utazungumza. Mimi siwezi kuongea mbele, utakuwa public speaker tu.